Sasa hivi katika huu mwezi mmoja wa maandalizi ya ndugu zetu kwenda kwenye maeneo mengine, naomba na nyinyi mfanye sensa hiyo kuelewa wateja wenu walio juu ya mfereji, wateja wenu walio kinga njia za wapita kwa miguu, wateja wenu ambao wameweka mbele ya maduka ya watu, wateja wenu ambao wamejenga, wameweka viti na kuwa na hizo nani zenu mbele ya shule, mbele ya taasisi, wateja wenu ambao wako kwenye road reserve. Kwa maeneo haya matano ndio ambao wanahusika katika mpango huu. Lakini ukiangalia kwa haraka haraka unaona Coca Pepsi, Coca Pepsi, Coca Pepsi, CBE. Kuna mtu anashushiwa soda za Pepsi, Coca, ameweka nani lake, lakini kaziba na yeye anatakiwa apangwe. La kwanza mtusaidie wakati wa mpango huu, tuko kwenye maandalizi ya kutoa elimu. Tuliuzindua mpango huu tarehe 17 na sasa tuko katika maandalizi ya mwezi huu, wajue mahali wanapoenda. Kwa hiyo na nyie msitishe utoaji wa vifaa kwa mtu ambaye anakuonyesha eneo kwamba mimi sehemu yangu ya biashara ni hapa juu ya mtaro, usimpe kwanza. Mimi niko kwenye road reserve, usimpe. Mimi banda langu nataka likae hapa mbele ya shule, usimpe. Pia mtusaidie kufanya tathmini ya wateja wenu wote mliowawekea mabanda kwenye road reserve, mliowawekea mabanda juu ya mifereji na mitaro, basi mshirikiane nao kuambia, jamani, sisi tuko na serikali, tusingekuwa sehemu ya kuharibu utaratibu. Kwa hiyo mabanda yetu haya naomba sasa baada ya mwezi mmoja kuisha, mliopewa muhamie maeneo mengine, lakini kwa sasa hivi tahadhari, msitoe vifaa kwa mtu ambaye yuko katika mazingira hayo hatarishi. Naamini mtatupa ushirikiano, na niwaombe wafanyabiashara na mamlaka zingine katika halmashauri zote kuendelea kutoa elimu katika muda huu wa mwezi mmoja, kuhakikisha kwamba mnawapangia maeneo sahihi na mazuri ambao hawa watu wanaweza wakafanya biashara zao. Na niwaombe maandalizi hayo yaanze sasa kwa wafanyabiashara hao kuanza kujua maeneo yao mapema, ili itakapofika tarehe 18 mwezi wa 10 basi huo umehamia katika eneo ambalo umeweza kuonyeshwa.